Bwana Yesu. Sasa Bwana Yesu. Sasa katika familia hiyo mama ni mtu wa muhimu sana kwenye familia hiyo. Mama ana nafasi kubwa sana kwenye familia hiyo. Yaani mama ndiye mwalimu mkubwa sana, ndio mwalimu wa kwanza kabisa kwenye familia hiyo. Yaani mama ni mtu wa muhimu sana. Kwa sababu mama yeye ndiye anashinda na familia hiyo kwa muda mwingi. Kwa muda mwingi sana mama anashinda hiyo familia. Wakati mwingine baba akiwa kwenye majukumu mbalimbali, lakini mama anakaa na familia hiyo. Bwana Yesu. Hebu tusome kwanza andiko hili hapa. Mithali sura ya kwanza. Mithali sura ya kwanza na mstari wa 8. Ngoja nisome hapa. Biblia inasema hivi. Mithali sura ya kwanza mstari wa 8. Mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako. Anasema mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako. Sasa kumbe mama ni mwalimu wa familia. Yaani mama ndiye mwalimu wa kwanza kabisa. Mama ndiye anayefundisha mtoto hata kuzungumza. Utashangaa tu baba, mama, mtoto ameshaanza kuzungumza, amefundishwa na mama. Unaona mama ndiye anamtambulisha mtoto kwa baba, salimie baba. Kwa mama ndiye mwalimu mkubwa kabisa. Kwa lazima ajue kwamba mama ana nafasi kubwa katika familia. Mama ndiye anafundisha mtoto tabia zote, anafundisha mtoto ni mama. Kwa hiyo ukiona mtoto ana adabu, mtoto ana heshima, elewa kwamba heshima hii ni kwa sababu ya mama. Mama ndio chanzo cha heshima yule mtoto. Ukiona mtoto ni mbaya, ana tabia mbaya, elewa chanzo ni mama. Maana mama kila anachokiongea mtoto anasikia. Akitukana mtoto anasikiliza. Bwana Yesu. Kwa lazima mtoto naye ataiga zile tabia za mama, jinsi anavyozungumza. Akiwa mama ni mkarimu, utaona na mtoto anakuwa mkarimu. Ukiona mtoto anatukana watu, elewa kwamba matusi yale amejifunza kwa mama. Maana mama ndiye mwalimu wa kwanza kabisa kumfundisha mtoto. Hebu soma Yohana sura ya 5. Yohana sura ya 5 na ule mstari wa 19. Sura 5 mstari wa 19. Nisome hapo. Umefika hapo? Umefika hapo? Hebu soma hapo. Chukua mic.
Yohana 1 mstari wa 19 anasema,
Mstari wa 19.
Yohana 5 mstari wa 19 anasema, mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila ambalo amuona babaye alitenda. Kwa maana yote ayatendayo yeye ndiyo atakayoyatenda mwana vile vile.
Bwana Yesu asifiwe. Mbona unasoma kwa haraka sana Joyce? Ngoja nisome. Mwana hawezi kutenda neno mwenyewe ila lile ambalo amuona Baba analitenda. Yesu anazungumza kwamba mwana hawezi kutenda neno mwenyewe ila lile ambalo amuona Baba analitenda. Mwana hawezi kutenda neno ila lile ambalo anamuona Baba analitenda. Sasa mtoto hawezi kuwa kinyume na mama. Yaani mtoto lazima na yeye Kwa mama yake. Mama yake kama ni mkorofi, maana yake kwamba na mtoto atakuwa mkorofi. Mama kama anavaa vibaya, na mtoto lazima atavaa vibaya. Kwa kumbe mama ndiye mwalimu. Mtoto anaangalia hata nyumbani mama anavaaje. Itakuwa ni ngumu sana huyu mtoto aanze kuvaa nguo fupi wakati mama yake amuonaje anavaa nguo fupi. Itakuwa ni ajabu sana. Yaani itakuwa ni ngumu sana. Ataanza kuangalia mama na heshima. Kwa hiyo ukifuatilia, uwatazame watoto, mtazame na mama, unaona wanafanana. Bwana sana. Yaani wewe mtazame mama, utazame watoto wake, unaona tabia wanafanana kabisa. Kwa sababu mwana hawezi kutenda kitu chochote pasipo kuona kwa mama, kama tulivyosoma hapa. Mwana hawezi kutenda neno mwenyewe ila lile ambalo ameona baba analitenda. Yesu anazungumza ya kwamba mimi ninayotenda, ninayatenda yale ambayo namuona baba anayafanya, ndio maana na mimi nayafanya. Bwana Yesu. Kwa maana yote ayatendayo yeye ndiyo ayatendayo mwana vile vile. Kumbe yale anayoyatenda mama, anayoyatenda mama na mtoto anayafanya vile vile. Wakati mwingine tunaweza tukawalaumu watoto, kumbe mwalimu ni mama kwenye familia yako. Lazima kwenye familia yako ukae vizuri mama, maana wewe ndiye mwalimu wa kwanza kabisa kumfundisha mtoto. Kwa hiyo lazima ujue nafasi yako. Nafasi yako ni ya muhimu sana kama mama. Watoto lazima ukae vizuri, maana wao wanatazama mama anaongeaje, wanatazama mama anatendaje, wanatazama mama anatukanaje. Ndivyo na watoto kashangaa na wao wanatukana vile vile. Kama mama anamdharau mume wake, anadharau mume wake, hawa watoto nao sasa watafanya vile vile. Hata kwenye ndoa zao, watakapokwenda kwenye ndoa zao watakuwa hawana adabu. Chanzo ni nini? Chanzo mwalimu ni mama. Bwana sana. Mwalimu ni mama. Kwa lazima ujue nafasi yako. Unaweza ukaiharibu familia yako, unaweza ukaitengeneza familia yako ikakaa vizuri. Jinsi utakavyokaa vizuri wewe, maana watoto wanatazama, wanaiga kwa mama kinachokifanya, kinachokitenda, wanatazama mama. Unaweza ukaona kama waoni, kumbe wanaona. Kwa hiyo wewe ni mwalimu wa kwanza kwenye familia yako. Lazima ujue nafasi yako. Yako mambo mengi pale nimeandika hapa. Hapo tu nilikuwa natoa utangulizi. Sasa tuende hatua moja hadi nyingine. Tuone nafasi ya kwanza ya mama kwenye familia. Kama mama kwenye familia yako, nafasi yako ya kwanza kwenye familia yako. Mama au mwanamke ni mlinzi wa familia yake isipatwe na matatizo. Anapoona mabaya hawezi kunyamaza. Mama ni mlinzi wa familia. Yaani mama ni mlinzi wa familia, analinda familia yake isipatwe na matatizo. Hata anapoona kuna tatizo linataka kuingia, mama lazima apige kelele, lazima aongee. Kama mama atashinda kuongea wakati matatizo yanaingia kwenye familia, huyo mama sasa hajitambui, hatambui nafasi yake. Kama anaona mama kuna shida kwa watoto, halafu amenyamaza tu, anaona kuna matatizo yanaingia, yeye tu ananyamaza kimya. Anaona watoto wanavaa vibaya, yeye ananyamaza kimya. Anaona watoto wana njia mbaya mbaya, yeye amenyamaza. Utakuwa hujitambui katika nafasi yako. Bwana Yesu. Kwa mama, mama ni mlinzi wa familia yake isipatwe na matatizo. Anapoona mabaya hawezi kunyamaza kimya. Mama lazima atapiga kelele. Mama lazima atasimama. Maana ukiacha matatizo yakaingia kwenye nyumba yako, yanaweza kusababisha laana katika nyumba yako, yanaweza kusababisha matatizo kwenye nyumba yako. Kwa hiyo lazima mama achukue nafasi yake. Bwana Yesu. Kwa hiyo mama Ni mlinzi wa familia yake isipatwe na matatizo. Mama analinda. Kwa lazima usimame katika nafasi yako, usikae hivi, hapana. Lazima ujitambue kwamba wewe ni mlinzi wa familia yako. Hebu tusome kitabu cha Mathayo. Mathayo sura 27. Mathayo sura 27. Nianzie mstari wa kwanza hadi wa 24. Ngoja nisome. Nisome hapa, nisome haraka. Na ilipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani wote na wazee wa watu wakafanya shauri juu ya Yesu wapate kumuua. Wakamfunga, wakamchukua, wakampeleka kwa Pilato aliyekuwa liwali. Kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijuta, akawarudishia. Bwana Yesu sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja niende mstari, nianze mstari, nenda 11. Naye Yesu akasimama mbele ya liwali. Liwali akamuuliza akasema, wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi? Yesu akamwambia, wewe wasema. Lakini aliposhtakiwa na wakuu wa makuhani na wazee hakujibu hata neno. Ndipo Pilato akamwambia, husikii ni mambo mangapi wanayokushuhudia? Asimjibu hata neno moja. Hata liwali akastaajabu sana. Basi wakati wa siku kuu, liwali desturi yake kuwafungulia mkutano mfungwa mmoja waliyemtaka. Basi palikuwa na mfungwa mashuhuri siku zile aitwaye Baraba. Basi walipokutanika, Pilato akawaambia, mnataka niwafungulie yupi, yule Baraba au Yesu aitwaye Kristo? Kwa maana alijua ya kuwa wamemtoa kwa husuda. Na alipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu, mkewe alimpelekea mjumbe kumwambia, usiwe na neno na yule mwenye haki, kwa sababu nimeteswa mengi leo katika ndoto kwa ajili yake. Nao wakuu wa makuhani na wazee wakawashawishi makutano ili wamtake Baraba na kumwangamiza Yesu. Basi liwali akajibu akawaambia, mnataka niwafungulie yupi katika hawa wawili? Wakasema Baraba. Pilato akawaambia, basi nimtendeje Yesu aitwaye Kristo? Wakasema wote asulubiwe. Akasema, kwani ni ubaya gani aliyoutenda? Wakazidi sana kupiga kelele wakisema, na asulubiwe. Basi Pilato alipoona ya kuwa hafai lolote, basi ghasia ikazidi tu, akatoa maji akanawa mikono yake mbele ya mkutano, akasema, mimi sina hatia katika damu ya mtu huyu mwenye haki, yaangalieni haya ninyi wenyewe. Bwana Yesu sana. Tumeona hawa watu wanamshtaki Yesu ahukumiwe auawe. Lakini ikisoma mstari wa 19, na alipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu, mkewe alimpelekea mjumbe kumwambia, usiwe na neno juu, usiwe na neno na yule mwenye haki, kwa sababu nimeteswa mengi leo katika ndoto kwa ajili yake. Huyu mama anasema aliteswa sana usiku ule kwa ajili ya Yesu, ya kwamba ni mtu mwenye haki, hataki kuuawa. Sasa huyu mama hakunyamaza tu kimya, hapana, akaenda kumpelekea ujumbe mume wake ya kwamba usimtendee mabaya huyu mwenye haki, usije ukaleta laana kwenye nyumba hii, usije ukaleta matatizo Huyu mama hakunyamaza. Huyu mama hakunyamaza, akampelekea mjumbe mume wake ya kwamba usitende jambo lolote juu ya huyu mtu mwenye haki. Bwana Yesu. Huyu mama alichukua nafasi yake. Alichukua nafasi yake. Mara ngapi mama mmeona matatizo katika yanataka kuja kwenye nyumba yako, lakini ukanyamaza tu kimya? Yaani mama ambaye anataka kuharibu nyumba yako na umeyaona. Sasa wewe ukanyamaza tu kimya. Ukinyamaza kimya utakuwa hujitambui katika nafasi yako. Wewe mama ni mlinzi. Huyu mama tunaona analinda mlinzi. Hakuruhusu jambo hili, akampelekea mjumbe mume wake kwamba usithubutu kumhukumu kufa huyu mwenye haki. Nimeteswa sana usiku wa leo. Huyu mama akapeleka ujumbe, hakunyamaza tu kimya. Naweza wakati mwingi kina mama kina anaweza kanyamaza tu. Unajua mimi nilikuwa ninajua, nilikuwa nimeona. Sasa kama uliona, kwa nini ukusema mapema? Kama uliona jambo hili, uliona, kwa nini hukulishughulikia mapema? Maana wewe ni mlinzi, unalinda familia yako. Huyu mama alilinda familia yake asije akaitumbukiza familia yake kwenye laana. Maana kama mume wake angemhukumu Yesu, maanake kwamba angeleta laana kwenye nyumba yake, kuangamiza damu isiyo na hatia. Kwa hiyo akazuia mapema. Na uzuri yule baba alikuwa mwelewa, alijua kabisa kwamba nafasi ya mwanamke ikoje. Mwanamke ana nafasi kubwa sana ya kuona mbele na kujua kwamba hili jambo litaleta maangamizi katika nyumba hii, analidhibiti mapema. Wangapi mnanielewa vizuri? Wangapi mnanielewa vizuri? Basi kama mnanielewa, basi mshangilie Bwana, mpige Bwana makofi na vigelegele. Kwa tumeona ulinzi wa huyu mama. Tumeona ulinzi wa huyu mama, analinda familia yake. Yote haya analinda familia yake. Analinda mume wake asije akajiletea balaa, analinda watoto wake wasije wakaingia kwenye laana. Ndio maana akamdhibiti mume wake. Na wewe sasa uwe mlinzi wa familia yako. Uwe mlinzi wa familia yako. Ukiona kuna chembechembe ya uovu unataka kunyemelea nyumba yako, usinyamaze kimya. Hakikisha unapiga kelele kwamba hili halikubaliki katika nyumba hii, hili hatulitaki katika nyumba hii, uvaaji wa namna hii. Unaona mtoto anavaa tu ovyo ovyo, na wamama tena yanashangilia tu. Huo ni uharibifu ule, unaleta laana kwenye nyumba yako. Mtoto anavaa tu uchi uchi tu ovyo ovyo. Sasa wewe unasema kwamba unajua bwana, watoto wa kisasa, unaleta baraka. Wewe mama ni mlinzi, unalinda nyumba yako. Unaona mtoto wako wa kiume njia zake hazieleweki, unachunguza vizuri, unadhibiti mapema. Yawezekana anaanza kuwa dalili za kuvuta bange. Sasa mtoto anavuta bange, anavuta bange, anaingia kwenye makundi ya ovyo ovyo. Mama ni mlinzi, maana mama anakaa na watoto muda mwingi sana kuliko baba. Baba akitoka kwenye kazi anakuja kuuliza tu mama kwamba leo hapa pameendaje, watoto wameenda shule hivi na hivi na gani? Lakini mama ndiye mlinzi. Kwa hiyo tumeona huyu mama yeye ni mlinzi wa familia yake. Hebu tuangalie mama mwingine tena. Tuangalie kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ile ya 25. Ngoja nisome hapa. Nitaanza mstari wa kwanza hadi wa 22. Inasema hivi: akafa Samueli, nao Israeli wote wakakusanyika wakamwomboleza, wakamzika nyumbani mwake huko Rama. Kisha Daudi akaondoka akashuka mpaka nyikani mwa Maoni. Na huko Maoni kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa na mali yake katika Karmeli. Naye yule mtu alikuwa mkuu sana, mwenye kondoo 3,000 na mbuzi 1,000. Naye alikuwa akiwakata manyoya ya kondoo zake huko Karmeli. Na jina la mtu huyo aliitwa Nabali, Na jina la mkewe aliitwa Abigaili. Na huyo mwanamke alikuwa mwenye akili njema, mzuri wa uso, bali yule mwanamume alikuwa hana adabu, tena mwovu katika matendo yake, naye alikuwa wa mbali ya Karmeli. Basi Daudi akasikia huko nyikani ya kuwa Nabali alikuwa katika kuwakata manyoya kondoo zake. Daudi akatuma vijana 10. Daudi naye akawaambia hao vijana, kweeni mwende Karmeli na kumwendea huyu na Nabali ili mnisalimie. Na hivi ndivyo mtakavyomwambia huyu aishie salama, amani na iwe kwako, na amani nyumbani mwako, na amani kwao wote ulio nao. Nami sasa nimesikia ya kuwa una watu wanaokata manyoya kondoo zako. Haya, wachungaji wako wamekuwa pamoja nasi, wala hatukuwazuru wala wakukosa kitu wakati wote walipokuwako huko Karmeli. Waulize vijana wako, nao watakwambia. Basi na wakubaliwe vijana hawa machoni pako, maana tumekuijia katika siku ya heri. Uwape nakusihi chochote kitakachokujia mkononi, uwape watu watumwa wako na mwanao Daudi. Basi walipofika vijana wake Daudi, wakamwambia Nabali sawasawa na maneno hayo yote kwa jina la Daudi. Kisha wakanyamaza. Naye Nabali akawajibu wale watumishi wa Daudi akasema, huyu Daudi ni nani? Na mwana wa Yese ni nani? Siku hizi kuna watumwa wengi wanaomtoroka kila mtu bwana wake. Basi mimi je, nitoe mkate wangu na maji yangu na machinjo yangu niliyowachinjia hao watu wangu, wakatoa manyoya ya kondoo zangu na kuwapa watu ambao siwajui wametoka wapi? Basi vijana wake Daudi wakageuka wakaenda zao, wakarudi nao wakaja wakamwambia sawasawa na maneno hayo yote. Kisha Daudi akawaambia watu wake, haya, jifungeni kila mtu upanga wake. Nao wakajifunga kila mtu upanga wake. Daudi naye akajifunga upanga wake. Nao wakapanda nyuma yake Daudi, wapata kama watu 400 na watu 200 wakakaa na vyombo vyao. Lakini kijana mmoja wapo alimpasha habari ya Abigaili mkewe Nabali, akasema, tazama, Daudi alituma wajumbe kutoka nyikani waje ili kumsalimu bwana wetu, naye akawatukana. Walakini watu hawa walitutendea mema sana, wala hatukupata hasara, wala sisi hatukupotewa na kitu chochote wakati wote tulipofuatana nao, tulipokuwa mavueni. Watu hawa walikuwa boma kwetu usiku na mchana, wakati wote tulipokuwa nao wakichunga kondoo. Basi sasa ujue na kufikiri utakayotenda, kwa sababu yamekusudiwa mabaya juu ya bwana wetu na juu ya nyumba yake yote, kwa kuwa yeye ni mtu asiyefaa kabisa, hata mtu hawezi kusema naye. Ndipo Abigaili akafanya haraka, akatoa mikate 200 na viriba viwili vya divai na kondoo watano waliofanyizwa vizuri tayari, na vipimo vitano vya bisi na vishada 100 vya zabibu na mikate ya tini 200. Akavipakia vitu hivi juu ya punda. Akawaambia vijana wake, haya, tangulieni mbele yangu, angalieni mimi nawafuata. Ila hakumwambia mumewe Nabali. Ikawa alipokuwa amepanda punda wake na kuteremka penye sitara ya mlima, tazama, Daudi na watu wake walikuwa wakishuka kumkabili, naye akawakuta. Basi Daudi alikuwa amesema, hakika ni bure nilivyokuwa nikilinda nyikani yote alionayo mtu huyu, asipotewe na kitu chochote cha mali yake yote, naye amenilipa mabaya badala ya mema. Mungu naye atawafanyia hivyo adui za Daudi na kuzidi, nikimwachia katika wote walio wake, hata mtoto mume mmoja kutakapopambazuka asubuhi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesoma habari hii ndefu, lakini habari inaelezea habari ya Daudi, jinsi Daudi alivyokuwa amemkimbia Sauli akaenda kukimbilia kule msituni. Na alipokuwa msituni kule Daudi pamoja na jeshi lake, kulikuwa na tajiri mmoja anaitwa Nabali. Alikuwa na kundi la kondoo kule mbugani, kundi la kondoo wanalishwa kule. Bwana Yesu. Daudi sasa akakutana na wachungaji wa Nabali. Na tumeona kwamba Daudi aliwatendea mema wale wachungaji wa Nabali. Aliwalinda, hakuna aliyewaonea. Sasa siku moja Daudi sasa akataka kwamba angalau basi nitume watu waende kwa huyu tajiri Nabali. Maana alisikia kwamba kuna kasherehe hakukata manyoya ya kondoo wake. Daudi akatuma watu waende kwa Nabali. Lengo lake kwamba Nabali amsaidie Daudi, amepungukiwa chakula. Daudi akatuma wale wajumbe. Wale wajumbe walipokwenda kwa Nabali, tunaona kwamba Nabali alianza kuwatukana sana. Alianza kuwapokea sana kwamba huyu Daudi ni nani? Huyu mwana wa Yese ni nani? Kwa hiyo akaleta matusi, akatukana sana. Wale vijana wakanyamaza. Na wakarudi sasa kwa Daudi wale vijana. Wakampasha Daudi habari ya yale aliyosema Nabali. Daudi akakasirika. Akasema, akawaambia vijana wake, hebu basi kila askari afunge upanga wake. Tunaenda kuiangamiza nyumba ya Nabali. Tunafuta kila kitu. Kumbe huyu mtu hana adabu. Sisi tumemtunza kabisa, tumemlinda kule porini, tumelinda wachungaji wake na pamoja na mali zake. Halafu mimi ananitendea hivi. Basi wakaondoka na panga zao. Kusudi la Daudi kwamba kutakapopambazuka asubuhi atakuwa amemaliza kila mmoja kumfyeka pale nyumbani, kufyeka kila kitu, watoto na Nabali mwenyewe atakuwa amefyeka na panga. Sasa tunaona kumbe Abigaili akapewa taarifa na kijana mmoja wa nyumbani kwake kwamba kuna habari, walikuwa wamekuja wajumbe wa Daudi hapa, lakini huyu Nabali amewatukana sana, amewatukana sana mno, amewafokea sana. Kwa hiyo yawezekana yakaja mabaya hapa, maana wataka kwenda kutaarifia kule Daudi, yawezekana taleta balaa hapa kwenye mji huu. Tunaona kwamba Abigaili sasa anajiandaa sasa, kama tulivyosoma hapa, akajiandaa, akaweka vitu, akaweka na vijana, akaweka na zawadi kumpeleka Daudi. Abigaili wakati anakwenda, kumbe Daudi naye alikuwa amejiandaa sasa na vijana wake na panga zao, wanakwenda kwa Nabali kwenda kumfyeka. Huyo Abigaili alipomuona Daudi, Abigaili alishuka kwenye ngamia, akashuka pale chini, akaanza kujieleza. Ukisoma huko chini unaweza ukaona jinsi alivyokuwa anajieleza kuponya nyumba yake, anajieleza, anajieleza, anajieleza. Na katika kueleza kwake Abigaili akaishusha hasira ya Daudi. Ukisoma huko chini unaweza ukaona. Bwana Yesu. Daudi akamsifu sana Abigaili. Akasema wewe ni mwanamke mwenye haki sana, maana umeniepusha kwenda kwa kumwaga damu za watu. Nilikuwa nimekusudia kwamba pangepambazuka asubuhi kila kitu kwa Nabali kilikuwa kinakufa, awe mtoto, awe Nabali mwenyewe, wewe mabinti, wewe vijana, wote ningewafyeka. Lakini wewe kwa busara yako umenizuia. Daudi akaisha. Sasa unaweza ukajifunza ukaona kwamba jinsi huyu mama
Alivyo mlinzi wa familia yake, ameilinda familia yake.
ameiepusha familia yake na balaa, ameiepusha nyumba yake, amemlinda mume wake, amelinda watoto wake wasiuawe. Kwa kumbe wewe mama,
We mama, ujue kwamba wewe ni mlinzi wa familia yako. Bwana asifiwe sana. Unanielewa hadi hapa? Wangapi wananielewa vizuri? Wewe ni mlinzi wa familia yako.
Mwingine.